Kocha anakuja bwana, kocha mpya Pantev. Wewe vipi unaenda kuchora wapi? Kila mtu ukimgusa saizi anakuambia mimi nachora hapa. Ahmed alisema anaenda kuchora hapa.
Yeah, Ahmed. Mi pa kuchora sina, mi ile ile ndui nilokuwa nayo ile ndio tayari ishajitosheleza. Ile ile ndui.
Yes, unataka kufanana na kocha wenu?
Wapo baadhi watafanana na kocha.
Wewe unaenda
kwa sababu Ahmed ni meneja wa kitengo cha habari. Na yule naye ni meneja vile vile. Kwa hiyo meneja mi kuchora hii sio mbaya, lakini mi kama mi pasi milioni hiyo kuchora kwangu mimi itakuwa ngumu kuchora. Yani mimi slogan yangu ni mkofia, labda mkofia tu nikauchore chore labda picha yake ule basi. Maisha yako yaendelee.
Kwa hiyo unachora.
Nitachora picha lake. Maana si ndio mwendo wa kuskani, mwendo wa kuchora ndio Simba Sports tena hiyo. Ndio zetu hizo sasa hivi. Ukichora sawa, ukiskani sawa. Tena ile chora yenyewe na watu wanakuskani kweli umechora ile umechola yenyewe. Tunaye mmoja Simba ujue tunaye shabiki wetu mmoja naye anajichora chora yule. Tunaye. Sasa yule tumeenda Mafinga nikamwambia bro vipi ujichori huku? Sasa nikaoga tumbo wazi. Upepo wa kule hatari, akambia hapa si milioni navaa shati huku staki mimi. Kwa hiyo ni jambo la heri, jambo la faraja. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni unajua tunakwenda kila wakati na nyakati zake. Hizi nyakati bwana asikudanganye mtu. Bro, nyakati za faraja, nyakati za heri kwa wana Simba. Ukiwa na kocha kama yule, nikwambieni kitu. Nimeangalia mechi zote. Mimi katika mechi ambazo zimenitoa jasho ni mechi mbili tu. Pamoja nimefuatilia mechi. Mechi hizi, mechi ile na Mashujaa Kigoma na mechi ya jamaa wa Gaborone ile tuko pale Coco Beach. Pale mimi nimetoka pale niko hoi, utafikiri kama mimi ndo nilikuwa dimba la kati pale. Nilikuwa kama ndo Kante balali. Yaani bro, wale yule kocha anajua kufundisha timu, anajua kuelekeza timu yawe na vitu vyote na ball balance na ball technical. Sema ile umakini tu wa kulenga zile nyavu, na hii kutokana na umakini wa golikipa wetu. Pipi Musa kama na ukiangalia kama naye alionja kweli joto mpaka katoka, si unakumbuka hadi akaja akaumia kutokana na quality wale jamaa. Kwa mwalimu pale tumelamba dume. Na taarifa nilizozipata, kumbe na wewe ulienda kule. Ulienda na wewe kumtaka yule, akasema pana mimi Simba. Unajua ile Kiingereza chake Bugare Kiingereza chao kidogo kama hapa paweje, si kama wewe umekula kama pilipili afu kama na dimdim ndo kidogo Kiingereza chao kama kidogo tofauti tofauti. Wale soul unaweza kusema soul. Yaani soso la power ile, yani kiko tofauti tofauti. Sasa yule jamaa amefuata.
Yanga anasema?
Umesema wewe sasa. Yule katika timu anazozielewa hata watani anawaelewa. Sio kwamba haelewi kivile, lakini anawaelewa kwa vile ndo katika timu ambazo ndo kubwa kubwa, lakini sio kimaendeleo. Kwa target yeye ni kufuata timu yenye maendeleo. Ukitoka Simba Sports kwa nafasi uliokuwa nayo, yani kwa mfano ule na imani yule msimu miwili atumalizini naye, lazima watu watambeba. Kocha anayekuja Simba Sports, wale wanaotuzidi wenzetu labda kifedha, lazima wamuomole yule, na imani kabisa watamuomola mbele ya safari. Bro, mpira ule wa kisasa. Unajua yule mwalimu unajua anafundisha mpira wa kisasa. Huu mpira ambao unaona si Madrid si nani wanacheza ile watu wanapigana kama Sevilla, kama uliona waliopiga jana yule kwa Barcelona. Bro, ndo mpira wenyewe ule pale. Ndo ambaye Simba tumekuja kuuleta ule mpira sasa hivi. Wana Simba tu fly, mzo wa mipasi milioni nijihesabie mipasi mpaka nichanganyikiwe. Unajua mipasi, unajua wengine ndio starehe yetu. Kama hivi hatutumii alcohol ya aina yote, hatutumii vitu vya ajabu ajabu. Yaani ile mipasi yenyewe burudani. Mimi bwana napenda sana timu inayopiga pasi ndio rafiki wa Simba Sports. Na Simba Sports ile mipasi ilikuwa muda mrefu sana imepotea. Ilikuwa idadi mimi kama ulikuwa ukinioji naipunguza naipunguza. Juzi hapa ndio imekuja kurudi. Kwa Namungo pale ndio imekuja kurudi ile mipasi, nikasema du, toba ila na kocha tena kaja. Hali hii ndio meneja, sio kocha. Yaani ndio kama kocha ndio vile.
Anafanya vile.
Kocha ndio hivi.
Matola.
Huyu tuliomleta huyu matatu.
Huyo si meneja?
Si ndo nasema si ndo meneja? Kaja kama meneja. Sasa akiwa kocha huyu si ndo hatari, watu watakuwa hata uwanjani tena hawaje wasema jamani hao Simba tuwape pointi 3 na magoli 3. Bro, naiona ile Simba ambayo itakayetupa burudani. Mimi bwana niwapongeze sana wana Simba kwa imani na mshikamano tuliokuwa nao na hii starehe tunaipata. Feni liko upande wetu kwa kweli. Tuna enjoy wana Simba, tuna fly. Wana Simba tuna enjoy, tuna fly.